Wakati wa Iga mimi nilipata tukio na hawa sikuwa nimelisema, lakini labda leo niliseme na kuliweka hadharani. Mimi nilipata wakati wa tuko very hot na mijadala ya Iga, nilipata mwaliko wa kwenda kwenye studio ya Wasafi kupitia program officer wao moja, nimemsahau jina, na bahati mbaya sasa hata sina kwa sababu iko kwenye ile simu iliyochukuliwa na polisi. Na mimi nilipopata mwaliko kwenda kwenye studio niliwauliza, Wasafi, ni kweli mnaonipigia ni Wasafi au kuna mtu ananipigia kwa jina la Wasafi? Sijui kama unaelewa maana ya hiyo Kiswahili. Swali la pili nikarudia tena swali hilo hilo, lakini nikaongezea, je, unatambua kwamba unayeongea naye ni Dr. Slaa? Akaniambia tunafahamu tunaongea na Dr. Slaa na ndiye tunayemwalika kuja kwenye studio. Swali la tatu, mnajua kwamba nikija kwenye studio yenu nitaongea jinsi ambavyo huwa ninaongea na sitajibaraguza hata kidogo, na wala sitakubali mniburuze mnavyotaka nyie. Wakaniambia tunafahamu na hatutafanya hivyo kwa sababu tunajaribu sisi kupeleka ujumbe sahihi kwa wananchi. Nikawaambia sitakuwa na uwezo wa kuja kwa sababu nilikuwa na tatizo la miguu wakati huo. Wakaniambia tuko tayari kukufuata nyumbani, tuko tayari kukufuata nyumbani kwako. Na mnakumbuka mwaka jana karibu wote na hata juzi kuna chombo cha habari kimenifuata nyumbani. Mimi kwa mwaka mzima wa jana, kimsingi vyombo vingi vilivyonihoji vimenifuata nyumbani. Kwana wao wakasema tutakuja, na ni kipindi ni hiki hiki ambacho walitaka kumhoji Bwana Lissu, maana yake kinaanza saa 11 alfajiri mpaka saa 2 asubuhi. Kwa hiyo kama ni saa 12, saa 11 alfajiri, maana yake nyumbani kwangu wangefika saa 9 usiku kuja ku set up vifaa vyao. Maana yake walikuwa wanakuja na kamera nadhani kama 3 au 4. Kiswahili tukakubaliana, wakaniambia wanakuja, wakaniambia kipindi hicho kina sura ya breakfast kidogo, basi tuandalie na breakfast. Nikauliza breakfast mnayohitaji ni aina gani na kwa watu wangapi? Wakaniambia ni watu kama 6 hivi, sijui walisema 6 au 7. Na breakfast yetu ni vile mapochopocho kwa sababu ni sehemu ya shamra shamra ya kipindi hicho. Ingekuwa kwenye kituo chetu tungeandaa sisi. Na mimi nikajua kwamba hivyo sio vitu vikubwa sana wala havina gharama, nikamwambia nitaandaa mwenyewe. Wakasema basi na sisi tutakuja na baadhi ya vitafunio. Nikamwambia hamna shida. Kiswahili hiyo ni kama wiki moja kabla ya tukio, siku tatu kabla au siku tatu au kama 2 hivi kabla, wakanipigia tena kuconfirm kwamba kwao kila kitu kiko sawa, wanakuja na kwa sababu hawajui kwangu niwape actual location ili waweze kudrive na kuja. Nikawapatia actual location. Jioni kwenye saa 10 siku moja kabla, ile jioni sasa ya alfajiri yake ndio saa 11 ndio kipindi, wakanipigia tena kuconfirm. Kwa hiyo Kiswahili, baada ya confirmation hiyo, mimi nikaandaa kila kitu, nikaingia gharama, nikanunua vitu vilivyotakiwa, walishaniambia setting inatakiwa, meza zangu niziweke namna gani, kwa sababu kama unakuja na kamera 4 chumba kigeuke kuwa studio, kwa hiyo lazima niwe nimepanga. Nikatafuta vijana wangu, tukapanga meza zangu, tukaingia kazi ya nguvu ya jasho. Kiswahili saa 7 usiku, hutaamini, saa 7 usiku ile ambayo saa 9 wao ndio wanaingia getini kwangu. By then nilishamwambia mlinzi wangu wageni wanakuja usiku, awe kwenye geti awafungulie na kadhalika na kadhalika. Saa wanaponipigia sasa saa 6 usiku, saa 7 wananiambia, "Dokta, tunaomba radhi, program imefutwa." Nikawauliza sababu ni nini? Yule akababaika akasema ngoja niombe taarifa kwa bosi wangu ambaye ndiye ameagiza kufuta kipindi. Nikamwambia sawa, kwa sababu mimi mmeniingiza kwenye gharama. Akachelewa kidogo, baadaye akasema naomba basi atakuja mkubwa zaidi, sio mimi nitakayeongea, atakuja wa juu yake, sijui level zao za kazi zikoje. Kaswahili, hutaamini, mimi na huyo ofisa ambaye ndio toka mwanzo tulipanga naye, tumeongea kwenye saa 10, kila kitu kiko sawa. Saa 7 usiku ananiambia kamera zao zimeenda kwenye mkoani kwa program muhimu sana. Nikawauliza, hiyo program mlikuwa hamuijui? Na kama mlikuwa hamjui, studio ina kamera moja au mbili tu. Sasa hiyo kitu imepangwa na wakubwa. Kwa hiyo Kaswahili, mimi sikushangaa kwa sababu ninajua kabisa studio mnayoizungumzia hata Lissu anaifahamu. Wasafi wakati wote wa mjadala wa Iga, wao ndio walikuwa mstari wa mbele, waandishi wao ndio waliokwenda mpaka Dubai. Sasa sikushangaa kuweka hii heading mlioweka, lakini nilitegemea muende mbele zaidi, na hiki nadhani Watanzania ndio kitu ambacho tunakikosa. Tumechukua muda mrefu sana tangu nimeona hii heading, sasa ni karibu masaa 2 au saa 2:30 kama sio 3. Tunajadili, lakini tunajadili ili tufanye nini? Mimi niwaombe vijana wangu, kwa sababu kama mzee kazi yangu sasa ni pamoja na kuendelea kuwafundisha. Kuna vitu vingine mnavijadili kupoteza muda. Wasafi unawajadilije? Hata Clouds leo unawajadilije? Unajadili ili upate nini? Ningekuelewa sana kama ungekuwa unajadili tena unajadili na baadaye uje uwe na solution kwa TBC ambayo inaendeshwa kwa kodi ya Watanzania. Wasafi ni ya mtu binafsi, ni mali yake, hela zake alizopata hamjui, labda kapewa na CCM hiyo hiyo hamuijui, alafu unataka kusema wakupe nafasi uende kuwatandika. Hata ingekuwa mimi Kaswahili, hata mimi ningekuwa na studio ya namna hiyo, ungefika pale labda tulifanya makosa, tulifanya miscalculation kukualika, dakika ya mwisho nitakufuta hivyo hivyo, hata ningekuwa mimi, kwa sababu siwezi kwenda kujiumiza. Lakini kuna upande muhimu sana ya Kiswahili, naomba mjifunze. Katika heading ya namna hii, mtu ameshakualika, amekuingiza mpaka hasara ya kuchoma petroli yako, umekwenda mpaka ofisini, umeacha usingizi wako. Kama Lissu alifika pale saa 11 kutoka nyumbani kwake, na hakika atakuwa ameandika ameondoka labda saa 10, aoge, ajiandae, adrive au awe driven mpaka afike sijui studio yao hata iko wapi, labda tuseme ni mwendo wa saa 1. Kwa hiyo saa 10 yuko barabarani, unafika saa 10 alafu wanakuzuia. Lakini pia siku zote hii studio tunaijua ina mambo gani, na kwa bahati mbaya Watanzania wengi ndio watazamaji wakubwa wa studio hii, kwa sababu Watanzania tunapenda vitu vyepesi.
Watanzania hatujali watoto wetu wanasoma mazingira gani. Watanzania hatujali watu wetu wagonjwa wanakufa hospitalini kwa kukosa matibabu bora, lakini yuko tayari kukaa kwenye Wasafi masaa 2 masaa 3 kwa sababu kuna rusha roho. Mimi nilifikiri hii ndio elimu tuliyotakiwa kutoa leo, kuwaambia Watanzania tuachane na vitu hivi, kwa sababu hivi ndio vinatunyima, ndio vimetuingiza kwenye gharama, kwa sababu tunaondolewa kwenye vitu muhimu, tunasukumizwa tusikilize hivi vipindi ambavyo havina mantiki yoyote, havina maadili, vingine ni vya kupoteza muda, havimjengi Mtanzania hata kwa njia yoyote ile. Lakini kwa sababu tunapenda kurukaruka, tunakwenda kuvisikiliza. Mimi nilifikiri Watanzania katika kipindi kama hiki ambapo tuko kwenye mapambano makubwa, na sio hii ya Wasafi peke yake, pamoja na ile ambayo tunaiendesha kwa kodi yetu TBC, ni wakati sasa wa kuambia Watanzania tusisie vipindi vyote hivi. Kiswahili tunapoongea economic pinch kwa serikali ni pamoja na hiyo. Wakisusiwa, serikali itakosa mahali pa kwenda kufanya propaganda kutuangamiza. Ukisusia TBC, ukisusia hii ya Wasafi, ukisusia Channel 10, wale wote ambao hawatoi vipindi vyetu, hata ingekuwa jambo jema namna gani hawavitoi, lakini tungefanikiwa visusiwe na Watanzania. Vikisusiwa maana yake watakosa kodi, vikisusiwa maana yake serikali kwa vyovyote vile mwenye mali ataona kwamba hapati tena hela, atafunga studio au ataacha au atajifunza na ataacha kutukandamiza, atarudi kwenye akili. Sasa nisipoteze muda, nadhani tumeshachelewa kwa sababu tumeshauongelea muda mrefu. Mimi nasema itoshe tu. Nasubiri kuona press conference ya Tundu kama ulivyosema, lakini next time inapotokea vitu hivi, Kiswahili tusitumie muda mwingi sana unnecessarily kwa watu ambao they are non important to us. Wewe umeshiriki na mimi kwenye press conference. Tangu lini watu hawa wa Wasafi, sina hakika kama watu walikuwa wanakuja kwenye press zetu, na kama walikuwa wanakuja, lini hawa wote walitoa taarifa zetu kwa wananchi? Wewe mwenyewe ulikuwepo Kiswahili, na wewe mara nyingi ulikuwa ndio mratibu wa waandishi wa habari. Hawa ni kati ya watu waliokuwa wanatuhujumu. Sasa ulitegemea nini leo kingetokea kwa hawa? Mimi nadhani niachie hapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.